Lakini nadhani sasa changamoto inakuja, kumekuwapo na kila mmoja anatafsiri vile ambavyo anajua yeye, lakini ukweli ni kwamba walichokiamua CAS, wameondoa lile shauri pale CAS, sawa, na kuamuru Yanga warudi kwanza kwenye bodi ya ligi. Kisheria huwa tunasema kwamba wanatakiwa wa exhaust all local remedies, yani Bwana Ngushi, kabla kufika kule CAS, Yanga walipaswa yani wahakikishe kwamba wamepita kila hatua huko kwenye hatua za awali, ili baadaye sasa wanavyoenda kule CAS waende na hukumu ambayo imeshaamuriwa huku ngazi za chini, ili sasa wakifika kule CAS ndio wafanyie maamuzi nini hukumu ambayo Yanga wanaona kwamba hawajaridhishwa na hayo maamuzi. Hicho ndio ambacho kimeamuliwa, na si kusema kwamba Yanga ameshindwa, yani kwamba tunasema yani ameshindwa kwenye sheria wanasema ameshindwa on merit, yani kwenye kesi ya msingi. Hapana, Yanga wameamuliwa kwanza warudi, kwa sababu yani tunasema Bwana Mbushi kwamba nafikiri naye Yanga ilikuwa ni katika hali ni haraka ile kupaniki, wao wakapeleka shauri moja kwa moja kule wapi? Kule CAS. Na kama utakumbuka kulikuwapo na hiyo hali ya Yanga kusema kwamba hapana, tunaona kwamba hatuna imani na bodi ya ligi. Utakubaliana na mimi kwamba kwa nyakati tofauti hizo kauli, hayo maneno yaliwahi kuwepo kupitia klabu ya Yanga kwamba hapana, sisi hatuna imani na bodi ya ligi, labda kutokana na mazingira jinsi yalivyokuwa, kwamba ile siku ya tarehe 8 asubuhi tulisikia kwamba Simba walitoa taarifa kwamba mechi haitakuwepo. Baadaye bodi ya ligi wakasema no, mechi itakuwepo, walitoa taarifa. Lakini tena baadaye hapo hapo wakawa wamekaa wakasema kwamba kweli kumekuwepo na ukiukaji wa kanuni, na badala yake sasa kweli mechi haitakuwepo na itapangiwa tarehe nyingine. Kwa nani hizo vitendo hivyo au huo mtiririko wa hizo taarifa, Yanga akasema kwamba hapana, sisi hatuna imani na bodi ya ligi. Kwa hiyo nadhani hata Yanga sasa na wao wakati wanapeleka ile shauri kule CAS, ni kama ile unajua nani haraka kupaniki kuona kwamba hapana, wakaenda moja kwa moja CAS.
Lakini wakili, Yanga wanasheria wabobevu kabisa ambao ni maarufu na wamekuwa wakifanya vizuri katika kesi kadha wa kadha. Ilikuwaje hii wavuke mipaka kiasi hicho?
Sahihi. Ndio hiyo sasa nakwambia ndugu mtangazaji, kuna wakati mwingine yanatokea hayo. Unajua kuna ile tunasema ni paniki, hilo linawezekana, lakini kuna wakati mwingine kuna ile unasema kwamba anyway, ngoja tujaribu, ngoja sisi tu twende, lakini mwisho wa siku ndio unaosema sasa hata wewe mtangazaji kwamba ni kweli Yanga ina wanasheria wengi sana wabobezi, wengi wengi wengi, hatuwezi kuwataja, sio jambo zuri, lakini kwa mazingira ya kesi jinsi ilivyo, ukweli hata kwenye tunajiuliza pia kwamba yani ilikuwaje wao moja kwa moja wakaenda kule CAS, ili hali na wao wanatambua kwamba walipaswa kwanza kupita kwenye ngazi zote za chini. Ukishindwa sasa huku chini, basi ndio uende wapi? Ndio uende kule CAS. Ni sawa na mfano labda hata kwenye hizi kesi za kawaida unafahamu tuna primary court, tuna mahakama ya wilaya, tuna mahakama ya mkoa, kuna mahakama kuu, kuna mahakama ya rufaa ambayo ndio ya mwisho. Sasa ndugu, huwezi ukatoka hapo umefungua kesi, yani una kesi yako ukasema unaenda kuifungua moja kwa moja wapi? Mahakama ya rufaa. Kwa hiyo nafikiri ndio kilichofanyika kwa Yanga. Kwa taratibu za sheria, Yanga wanapaswa kuanzia sasa kwa bodi ya ligi, kwa sababu tunaamini kwamba bodi ya ligi wao ndio wasimamizi wanaosimamia na kuratibu ligi ya Tanzania. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba Yanga anatakiwa kuanzia bodi ya ligi kupeleka hayo malalamiko yake. Bodi ya ligi watasikiliza, na nadhani wao wana mandate hiyo ya kusikiliza. Sasa baada ya hapo, Yanga kama ataridhishwa au kutoridhishwa na maamuzi ya bodi ya ligi, ndio itakiwa sasa kusonga mbele, ataenda na hiyo hukumu pale CAS, ili sasa CAS waweze kufanyia maamuzi hiyo hukumu ya kutoka bodi ya ligi.
Kwa jinsi ambavyo hali ilikuwa mara ya kwanza, unafikiri Yanga watakuwa na imani tena na hiyo bodi ya ligi na bodi ya ligi watakuweza kuwasikiliza Yanga kwa haki, kwa sababu tayari walishawavuka na kwenda mbele yao?
Kwa sababu mwisho wa siku bodi ya ligi wana dhamana ya kama wanasema kwamba wao ndio waratibu na wanasimamia ligi yetu ya Tanzania. Na ni kweli kumekuwapo na hiyo sasa Yanga kuona kwamba hawana imani, lakini mwisho wa siku, ndugu mtangazaji, yani hakuna namna nyingine ambayo Yanga anaweza akatekeleza kile ambacho ameamriwa na CAS, unless labda kama sasa anaamua kuachana na hili jambo, kusubiri sasa maamuzi ya bodi ya ligi kupanga tarehe nyingine. Lakini kama Yanga bado ana dhamira yake, ana kiu ya Kuona kwamba au kuamini kwamba bado anayo haki hasa kwa kile ambacho kiliamuliwa na bodi ya ligi tarehe 8, basi anapaswa kufanya kama vile ambavyo ameelekeza CAS kwamba anzie huko bodi ya ligi bila ya kujali kwamba bodi ya ligi wana imani naye, wana imani na bodi ya ligi au wana imani. Lakini pia hata bodi ya ligi pamoja na hayo yote, kwa sababu ndio chombo chenye dhamana, kwa hiyo hata wao wenyewe watasikiliza kwa utaratibu wa sheria, lazima watasikiliza bila ya kujali matokeo yatakuwaje. Wao watasikiliza kwa nafasi yao basi, na baada ya hapo sasa, kwa yeyote ambaye atakuwa hajaridhishwa atasonga mbele. Ni kweli hata mimi nimekuwa nikiona, ukiona mitandao kuna namna ambavyo unakuta inaripotiwa kwamba no, Yanga yaangukia pua CAS, unaona Yanga imegonga mwamba CAS, lakini kiuhalisia CAS wanaondoa shauri la hilo la Yanga dhidi ya, kwa sababu Yanga alishtaki walikuwa ni watu watatu, TFF, bodi ya ligi na Simba.
Watatu ndio.
Ehe. Kwa hiyo wakamuru kwamba shauri wanaliondoa na Yanga sasa arudi chini, aanze kwanza atekeleze kwanza huku chini, asiporidhishwa basi asonge mbele. Kwa kweli kumekuwapo na hiyo sintofahamu, na of course kama unavyojua mtangazaji, kweli kwenye mambo ya kisheria kweli kila mmoja atakuwa ana tafsiri yake, huyu atasema hivi, atasema hivi, atasema hivi. Kwa mwisho wa siku kweli inakuwa inaleta mkanganyiko.